Namshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye kwa kila siku zinavyozidi kwenda anazidi kufungua riziki kwangu mimi na sasa mpaka kwa watoto wangu kuweza kupata riziki na kuweza kupunguza ugumu wa maisha. Tunajua wote hapa kwamba maisha ni ya Dar es Salaam au ya Tanzania ni magumu sana. So unapopata duka kama hili Kids City Shopping ambalo linakwenda kukusaidia kukulelea mtoto, manake hawa wanabeba jukumu la kumsaidia Ruby kwenye kila aina ya vitu vinavyohitajika kwa mtoto. Ina maana jukumu hilo mimi linanitoka, ina maana sisi watoto mserereko na serereka na Kids City Shopping. Wao ndio watajua mtoto wangu anavaa nini, wao ndio watajua mtoto wangu anavaa kiatu gani, kuna sherehe mtoto wangu ataonekana vipi, chumba chake kitakuwaje anapolala mtoto, kitanda chake kitakuwa kiko katika hadhi gani na kila kitu. Na soon tutaanza kuona baadhi ya vitu kwenye page ya mtoto mwenyewe Ruby ambaye tayari nimeshaifungua sasa hivi. Ukienda kwenye Instagram page ukiangalia imeandikwa Ruby Clay, Ruby Clay ambao ni sawa sana kusema Ruby Clayton. Mimi naitwa Clayton, mtoto wangu anaitwa Ruby, mimi ndo baba yake. Msijivuruge, nimempima DNA zangu zote, pua ni kubwa vile vile, masikio ni the same, so sina wasiwasi na mtoto wangu Ruby. Na Kids City Shopping wamekuwa na mfumo huu kwa watu wengine walikuwa wanafanya. Kumbuke jamani, Baba Levo anapanda ngazi. Zamani mambo haya tulikuwa tunaona kwa Tifa, si nani nani. Diamond sio wewe peke yako, sasa hivi hata sisi tunakula mikataba ya watoto wetu kuwa mabalozi au sio bana wa bidhaa mbalimbali. Si ndio hivyo ndugu yangu? Na hapa zamani hapa kuna muda niliona mtoto wa Msechu, Peter Msechu alipayaga ubalozi hapa nadhani.
Ndio.
Ni muda pekee wa kumfukuza mtoto wa Msechu ili aweze kuingia Ruby. Kwa sababu hakuna namna, Baba Levo ndo amekamata kijiji. Peter Msechu na tumbo lako, mtoto wako ubalozi wake unaisha mwezi ujao, mtoto wangu anaendelea kwa sababu hakuna namna. Mimi niwashukuru sana Kids Shopping kwa kuona kwamba mtoto wangu Ruby anafaa kuwa balozi katika duka lenu. Ni duka ambalo lina vitu vya kila aina, lina vitu vya hadhi zote, afu ni japokuwa ni bei rahisi, lakini kwa majukumu yangu mimi kwangu lingekuwa ni jukumu zito sana kuhakikisha mtoto anapata mavitanda, anapata magodoro mazuri, anapata magauni mazuri. Nimemwona huu mdoli unafanana na mtoto wangu the same. Ni the same. Kagauni kama haka ndugu yangu, nikinyanyuka hapa nanyanyuka nako ili kwenda kutesti mitambo.
Haya, sawa.
Lakini leo sijaja na Ruby kwa sababu hajafikisha siku 40. Na sio vizuri kumzurulisha mtoto akiwa hajafikisha siku 40. Na nimekuja kusign, lakini tunakwenda kufanya 40 ya Ruby. Vile vile Diamond alivyokuwa anafanya kwa kina Tifa, na sisi tunafanya sasa hivi. Hela zipo, wadhamini wapo, au sio bana? Tunao Kids City Shopping, tunao David Sportwear, tunao Biko Sport, tunao Silent Ocean, tunao GSM, tunao Wasafi TV, tunaye Diamond, au sio bana? Pia tutamfuata Shilole, japokuwa Shilole sometime amekuwa ni mtu ambaye ukimwelezea vitu ambavyo vya mafanikio unaona anafurahi, lakini ukimwangalia usoni vizuri, yani ukimzoom ni kama kuna maumivu anayapata, au sio bwana? Sasa mimi nimwambie tu Shilole, watoto wake ni wakubwa, hawakupata ubalozi kwa sababu ya namna alivyowatreat, au sio bwana? Sasa hivi wasubirie tu wataolewa, atapata mahali, sio ubalozi tena, na aache kuumia, kwa sababu unajua mtu ambaye amekusaidia ukakua, ukaanza kupata riziki, akianza kuumia pale unapopata mafanikio unaanza kumshangaa. Unajua zamani hata wakati Harmonize anatoka WCB, mimi nilishangaa kuona WCB kama walikuwa na eti wanataka kumind, na kati wao walimtengeneza awe mkubwa and then baadaye aende akajitegemee, au sio bana? Lakini baadaye nimekuja kugundua kwa nini walimind, ni kwa sababu baadaye alianza kugeuka na kuanza kushambulia tena zile sehemu ambazo zilimtobolesha akatoboa. So kwa upande wangu mimi nashukuru sana Kids City Shopping, na ninawakaribisha watu wote waliopo Dar es Salaam na hata waliopo nje ya Dar es Salaam wafike hapa mtaa wa Sikukuu na Tandamti kuweza kushuhudia maajabu ya duka la vitu vya watoto. Sio unaenda kununua kitu cha mtoto anavaa tu mara mbili, akivaa kanepi mara tatu, akikakojolea mara mbili mara tatu, kanepi kameisha.
Hapa kuna vitu ambavyo ni OG kabisa, original. That why na mimi nilikuja nikalikagua duka, nikaona ili duka lina hadhi ya kuwa mtoto wangu kuwa ambassador wa duka hili. Sababu hili sio duka pekee, ni kama supermarket ya watoto. Sasa kuna mtu anakuwa balozi wa Flame na yeye anaona hili ni duka kubwa, unaweza ukapotea humu Kids Shopping Center. So nashukuru sana marketing manager kwa kumchagua mwanangu, naendelea kuwashukuru.
Muda alipokea ubalozi akasema kwamba anataka kukupa wewe carton 15.
Hajatoa hata moja, ni muongo na kampuni yake.
Naona sasa hivi wewe tulia basi kwanza. Naona sasa hivi wewe umekuwa unapokea deal nyingi sana. Una lipi la kumwambia? Naye utamuita umpe naye kidogo.
Tungeweza kusema labda hizi Pampers na nepi ambazo anapewa mtoto wangu Ruby, tungempa mtoto wa Mwijaku kidogo na yeye aweze kushine kwenye dunia. Lakini ukija kuangalia unaweza kukuta tunaua na biashara yetu ya Kids City Shopping, kwa sababu kufua nako ni shughuli. Mtoto na nepi imebadilika rangi, imekuwa rangi ya dhahabu na wakati ilikuwa nyeupe. So hawa wenyewe wanaangalia nani yuko smart na nini, ili brand yao iweze kwenda kuweza kusogea, au sio bwana? Sio kila mtoto tu utampa mtu hawezi kutunza vitu vizuri. Hawa wanatoa vitu mbalimbali hapa, vitu vya kunyonyea watoto. Ni matatizo lazima. Hawa wanaangalia ni nani anaweza kumpa vitu. So kwa upande wangu mimi niwaambie ni wazi, kwa sasa hivi upepo ni wangu, au sio bwana? Na mimi ndo naenda nao na uhakikishia hawa Kids City Shopping tutalitangaza duka lao na tutahakikisha wanaona utofauti walipokuwa na watu wengine, watoto wengine, na this time. Nadhani hapa leo ndo mnakuja kusikia kwamba bana fulani alikuwa mtoto wake yuko hivi. Uongo au uongo? Sasa mimi nitawaonyesheni kwamba ili duka mtoto wangu ni la kwake. Au sio bana? Mtamchoka mtoto wangu, ni kila wiki tuko hapo kujigaragaza.
Wala haina shaka.
Marketing manager, tujibie swala la huyu jamaa.
Ndio. Sawa, naomba nilijibu swali la ndugu yangu Shushu Joel. Ni kweli kuna hiyo changamoto ya kwamba mabalozi waliopita hatukufanya promotion kubwa sana kama tunavyofanya kwa Baba Levo.
Yes.
Lakini wakati mwingine tunasema taratibu ndio mwendo, si ndivyo? Kwa hiyo pale mwanzo ilikuwa mwanzo, na inapokuwa mwanzo pia hata investment pia inakuwa tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo tulichokifanya sasa hivi tumegundua mchango wa waandishi wa habari katika kutangaza hawa mabrand ambassador.
Yeah.
Ndio maana leo tumewaalika kwa wingi wenu, bila kujali nani, bila kujali nani.
Yes.
Hivyo basi kuanzia sasa waandishi wa habari kwenye duka hili la Kids City Shopping itakuwa nyumbani kwenu.
Umeona hapo nimeunganisha dili hapo. Pigeni makofi kidogo.
Bwana bosi, mimi nilikuwa hapo chini, nilikuwa kama nakufananisha.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo nimekuja hapa kukupa ushauri, nimekufananisha na Afande Sele. Sasa nimekuja hapa nashangaa wanakuita Baba Levo, Baba Levo, hicho ndio kilichonishangaza.
Wewe.
Kwa sababu nilikuja hapa ili nikushauri kwamba mambo ya kumtukana Mungu sio mazuri nini. Sasa nafika hapa nashangaa, Baba Levo, Baba Levo. Sasa ndo nashangaa, mimi nilijua Afande Sele.
Unajua kila siku zinavyozidi kwenda, maisha yanavyozidi kuwa magumu, ndio watu wanazidi kueuka. Sasa umeona kama ngoja, umeona kama nadhani unaona kabisa kama ni mwehu.
Kwa sababu nafika hapa ndo nashangaa, kumbe ni Baba Sele. Mimi nijua Afande Sele.
Sasa mtu kama ni mtu mwehu anakuja kuvamia place.
Baba Levo, by the way, nataka kusikia kutoka.